Kidonge hii hapa na kama ilivyo ada, si utaratibu wetu ni mmoja tu bana. Ikifika muda wa kidonge, si tunarekebishana tabia. Kama kuna vitu haviko sawa kwenye game, si ndio wale watu ambao tumejitolea, si kwa ubaya, si tunanyosha maelezo tu, unajua, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuona kitu kinaenda ndivyo sivyo na una uwezo wa kukisemea, lakini hukisemei, mwisho wa siku kinaharibika kabisa, mnaanza kulaumiana bwana na. Sasa tukiwa kama watangazaji, lakini tukiwa pia kama watu ambao tunaipenda sana hii game, tumechagua kuishapu kupitia kidonge cha Hot Pills. Bwana Upupu, ulikuwa unaniambiaje vile mwanangu?
Yeah, bana. Codex.
Yeah.
Si lazima tuwekane vizuri, sio?
Ah, lazima mwanangu.
Kama tunatakiwa kuwekana vizuri basi mimi nadhani niko sawa, niko sawa.
Ndio. Uko vizuri, uko vizuri kinoma yani.
Ah, okay. Okay. Sawa. Mimi binafsi bwana wakati nakuja mapema kabisa nikasema kwanza nianze kuzungumza ko.
Ndio.
Na nashukuru sana wewe umeanza na ile ngoma ya Maradona, Pele na Maradona au vipi bwana?
Pele Maradona. Yeah.
Hao wanatajwa kuwa ni moja kati ya ma legend kabisa kwenye masuala ya burudani. Of course football. Football ni burudani pia.
Yeah. Na burudani nao pia. Greatest of all the time.
Of course.
Yeah.
Moko imepita muda mrefu sana sasa hivi hatujawasikia wakifanya kazi pamoja.
Kweli.
Na it's almost zaidi ya miaka 4, 3 huko 5 nyuma imepita.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Lakini vile vile tunafahamu wote hao jamaa wakifanya collaboration, wakishirikiana kwenye ngoma zinakuwa kubwa.
Sana.
Inakuwa kubwa kinoma noma.
Yeah.
Ukipita kwenye ukurasa wa hawa jamaa, mitandao yao ya mfano Country Wizzy ameandika siku 4 zilizokuwa zimepita, akaandika hapa, tumepoteza kumbukumbu mara ya mwisho kutoa ngoma ama kutoa nyimbo.
Yeah. Yeah.
Akaweka alama saa pale. Tuna kumbukumbu ya kutoa hit music. Sasa kuonesha kwamba tupo kwa ajili ya kufanya show za Afrika nzima na dunia, tumekuja kurindima.
Yeah. Yeah.
Pele Maradona tunaitwa Moko, mtu mbili kama milioni 2.
Asante.
Comment ndo zitaamua ngoma itoke lini.
Yeah.
Wakaweka pale, wakaweka hashtag ya Moko pamoja na Pele na Maradona na vitu kama hivi. Zombi kapiga hiyo beat.
Yeah.
Sasa mimi nikipita na huu mstari wa wanakuja wao kutoa kufanya show zote za Afrika na dunia,
Yeah.
inanishangaza kuona wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa hip hop kama kundi hawakufanya kazi pamoja kwa muda mrefu, and then comeback yao inakuwa ya kawaida.
Yeah.
Yaani mimi hamna kitu ambacho ninaaminiaga kwa wasanii kama promotion mzee.
Yeah.
Na ndio maana nitarudia tena hapa kumsifia mtu kama Mbosso, namna ambavyo amefanya comeback aliyokuja nayo sio ndogo. Comeback ndo kitu ambacho mara nyingi kinapaswa kuzingatiwa kwenye kazi yetu za sanaa. Mbosso amekaa miezi tu 4, lakini tazama namna ambavyo vurugu zake anazozifanya kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi kila media inamuongelea.
Yeah.
So ngoma kali, lakini mimi I believe hiyo ngoma ingepata platform kubwa zaidi kama tungekuwa na promotion za maana, promotion ambazo zingeonesha uzao wa Moko, kwa sababu hii ndo huu kimya umetokea kwa muda mrefu zaidi.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa natamani tuone ile uzao wa Moko, namna ambavyo jamaa walianza kutengeneza kundi, wakafanya show zao zile, ni chum ni kiss, ni ngoma ambazo ni major hit, ukiperform sehemu yoyote watu wanaruka nazo, sio?
Come back. Yeah. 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 Definitely.
Watu waambie hata kidogo nini sababu ya ukimya wao. Hii ngoma mimi sikuona kama inapaswa kutolewa hivi kama ambavyo imetoka. Wangeandaa event maalum. Kama lengo ni kuhakikisha kwamba mziki wa hip hop unapata nafasi kubwa, ama mziki wa hip hop tunaendelea kutangaza mziki huu Afrika na dunia kama ambavyo Country Wizzy pamoja na Moko wamezungumza kwenye page yao.
Yeah. Yeah.
You feel me?
Yeah.
Kama lengo ni hili, ni lazima wangetengeneza mazingira. Yaani ilipaswa kutengenezwa mazingira ya kuona kwamba hawa jamaa wanalikaribia hilo soko la Afrika pamoja na dunia, na ndivyo ambavyo mataifa mengine mengi yanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tungepata teaser, tungepata event ambayo ingekuja kulaunch ngoma. Tazama namna ambavyo mtu kama Yami tu alichofanya baada ya kutoka African Princess.
Yeah.
Ameandaa press yake pale, ka event fulani kadogo, lakini kina watu fulani wanakuja wanamzungumza kuhusu Yami. The same to Moko. Moko ana watu, Country Wizzy ana watu, Moni ana watu. Ilipaswa ifanyike kwa ukubwa wa namna hiyo. Na hii sasa ndo tunasemaga hiyo sababu ya kuna wakati wasanii wetu wa hip hop wanachukulia vitu vya kawaida, hatuoni wakipiga hatua kwa sababu ya kuchukua vitu kimazoea kwa namna hiyo.
Yeah.
Twende tufanye vitu extra.
Tanzania tuzungumze, East Africa tuzungumze na Afrika tuzungumze. Moko wana uwezo wa kutuheshimisha sisi kama taifa kwenye upande wa mziki wa hip hop kwa sababu wana flex, wana unyamwezi, wana swags, yani true talent ambayo ukiiweka sokoni kwa kipindi hiki cha sasa hivi inauza.
Na swag. Yeah. Marketable kabisa.
Yeah, marketable.
Yeah.
Kwa hiyo tungeongeza na vitu vya namna hii, I think ingeenda mbali zaidi. So sijui wanasimamiwa na nani.
Yeah.
Kiukweli kwenye eneo hilo hapo wamefeli na wanapaswa kulifanyia kazi next time ili watengeneze kitu bora zaidi.
Yeah.
But no disrespectful, ngoma ya Pele Maradona ni one of the banger, kali kinoma.
Yeah. Yeah.
Yani tunasikiliza mziki wa tofauti, unanielewa Codex?
Definitely. Definitely.
Mi wakati unapiga hapa nasikia uko kule production na enjoy kuwasikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuongeze ubunifu kwenye eneo la promotion, tuongeze ubunifu kwenye eneo la kuwasiko.
Ndio.
Na nashukuru sana wewe umeanza na ile ngoma ya Maradona, Pele na Maradona au vipi bwana?
Pele Maradona. Yeah.
Hao wanatajwa kuwa ni moja kati ya ma legend kabisa kwenye masuala ya burudani. Of course football. Football ni burudani pia.
Yeah. Na burudani nao pia. Greatest of all the time.
Of course.
Yeah.
Moko imepita muda mrefu sana sasa hivi hatujawasikia wakifanya kazi pamoja.
Kweli.
Na it's almost zaidi ya miaka 4, 3 huko 5 nyuma imepita.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Lakini vile vile tunafahamu wote hao jamaa wakifanya collaboration, wakishirikiana kwenye ngoma zinakuwa kubwa.
Sana.
Inakuwa kubwa kinoma noma.
Yeah.
Ukipita kwenye ukurasa wa hawa jamaa, mitandao yao ya mfano Country Wizzy ameandika siku 4 zilizokuwa zimepita, akaandika hapa, tumepoteza kumbukumbu mara ya mwisho kutoa ngoma ama kutoa nyimbo.
Yeah. Yeah.
Akaweka alama saa pale. Tuna kumbukumbu ya kutoa hit music. Sasa kuonesha kwamba tupo kwa ajili ya kufanya show za Afrika nzima na dunia, tumekuja kurindima.
Yeah. Yeah.
Pele Maradona tunaitwa Moko, mtu mbili kama milioni 2.
Asante.
Comment ndo zitaamua ngoma itoke lini.
Yeah.
Wakaweka pale, wakaweka hashtag ya Moko pamoja na Pele na Maradona na vitu kama hivi. Zombi kapiga hiyo beat.
Yeah.
Sasa mimi nikipita na huu mstari wa wanakuja wao kutoa kufanya show zote za Afrika na dunia,
Yeah.
inanishangaza kuona wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa hip hop kama kundi hawakufanya kazi pamoja kwa muda mrefu, and then comeback yao inakuwa ya kawaida.
Yeah.
Yaani mimi hamna kitu ambacho ninaaminiaga kwa wasanii kama promotion mzee.
Yeah.
Na ndio maana nitarudia tena hapa kumsifia mtu kama Mbosso, namna ambavyo amefanya comeback aliyokuja nayo sio ndogo. Comeback ndo kitu ambacho mara nyingi kinapaswa kuzingatiwa kwenye kazi yetu za sanaa. Mbosso amekaa miezi tu 4, lakini tazama namna ambavyo vurugu zake anazozifanya kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi kila media inamuongelea.
Yeah.
So ngoma kali, lakini mimi I believe hiyo ngoma ingepata platform kubwa zaidi kama tungekuwa na promotion za maana, promotion ambazo zingeonesha uzao wa Moko, kwa sababu hii ndo huu kimya umetokea kwa muda mrefu zaidi.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa natamani tuone ile uzao wa Moko, namna ambavyo jamaa walianza kutengeneza kundi, wakafanya show zao zile, ni chum ni kiss, ni ngoma ambazo ni major hit, ukiperform sehemu yoyote watu wanaruka nazo, sio?
Come back. Yeah. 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 Definitely.
Watu waambie hata kidogo nini sababu ya ukimya wao. Hii ngoma mimi sikuona kama inapaswa kutolewa hivi kama ambavyo imetoka. Wangeandaa event maalum. Kama lengo ni kuhakikisha kwamba mziki wa hip hop unapata nafasi kubwa, ama mziki wa hip hop tunaendelea kutangaza mziki huu Afrika na dunia kama ambavyo Country Wizzy pamoja na Moko wamezungumza kwenye page yao.
Yeah. Yeah.
You feel me?
Yeah.
Kama lengo ni hili, ni lazima wangetengeneza mazingira. Yaani ilipaswa kutengenezwa mazingira ya kuona kwamba hawa jamaa wanalikaribia hilo soko la Afrika pamoja na dunia, na ndivyo ambavyo mataifa mengine mengi yanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tungepata teaser, tungepata event ambayo ingekuja kulaunch ngoma. Tazama namna ambavyo mtu kama Yami tu alichofanya baada ya kutoka African Princess.
Yeah.
Ameandaa press yake pale, ka event fulani kadogo, lakini kina watu fulani wanakuja wanamzungumza kuhusu Yami. The same to Moko. Moko ana watu, Country Wizzy ana watu, Moni ana watu. Ilipaswa ifanyike kwa ukubwa wa namna hiyo. Na hii sasa ndo tunasemaga hiyo sababu ya kuna wakati wasanii wetu wa hip hop wanachukulia vitu vya kawaida, hatuoni wakipiga hatua kwa sababu ya kuchukua vitu kimazoea kwa namna hiyo.
Yeah.
Twende tufanye vitu extra.
Tanzania tuzungumze, East Africa tuzungumze na Afrika tuzungumze. Moko wana uwezo wa kutuheshimisha sisi kama taifa kwenye upande wa muziki wa hip hop kwa sababu wana flex, wana unyamwezi, wana swags, yani true talent ambayo ukiiweka sokoni kwa kipindi hiki cha sasa hivi inauza.
Na swag. Yeah. Marketable kabisa.
Yeah, marketable.
Yeah.
Kwa hiyo tungeongeza na vitu vya namna hii, I think ingeenda mbali zaidi. So sijui wanasimamiwa na nani.
Yeah.
Kiukweli kwenye eneo hilo hapo wamefeli na wanapaswa kulifanyia kazi next time ili watengeneze kitu bora zaidi.
Yeah.
But no disrespectful, ngoma ya Pere Maradona ni one of the banger, kali kinoma.
Yeah. Yeah.
Yani tunasikiliza mziki wa tofauti, unanielewa Codex?
Definitely. Definitely.
Mi wakati unapiga hapa nasikia huko kule production na enjoy kuwasikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuongeze ubunifu kwenye eneo la promotion, tuongeze ubunifu kwenye eneo la kwa Baba Mia Kanto anamposti kila wakati huyo manzi ambaye alikuwa anafanya hip hop, msanii wake.
Mm-hmm. Yeah, msanii wake bana. Yeah.
Mbona yeye at least yani tumeona yani anakuja na ameonesha nia. So kwa nini Moko kundi kubwa lakini linakuja kinyonge kama hivi sokoni?
Kinyonge hivi. Inaonekana kama kazi zao zinafanyika kivibe, yani kwamba tumekutana tumevibe tuiachie tu yani.
Tumekutana, tumetoa ngoma imetoka.
No strategic.
That's no yeah, yani mi kwa kweli kwenye upande huu mi sikubaliani nao.
Yeah. Hakika bado umebonga vizuri sana Haja, unajua. Na ukweli ni kwamba ukweli ambao watu wa hip hop hawapendi kuusikia na kila siku tunaozungumza ni kwamba hip hop umeachwa mbali sana kwenye vitu vingi sana na washikaji ambao wanafanya mziki wa aina nyingine, wenyewe wanaoita Bongo Flava.
Yeah.
Wameachwa mbali sana sana. Ndio maana juzi tulipiga story na Mkali Conboi. Alisema mimi kufanya kazi na Marioo imenifungua sana. Nikagundua kwamba hiki tunachokifanya kumbe dunia sasa hivi imehama huku. Kukutana na Marioo kama nifundisha kwamba kuna kitu kinaitwa challenge, kuna matiza yale mitandaoni, yote yanatokea kufanya. Unajua bado watu wa hip hop wanaaminishana kwamba kufanya zile tiza muziki wao hauruhusu yale mambo, unajua
Which is not true.
Uongo mkubwa sana.
Sure.
Wenyewe wanaitwa brother man kwenye kuna nini nini mafrex flex na madensa nini, inaonekana kama vitu sio vya hip hop. Yaani ukweli ni kwamba kuna beri ambazo watu wa hip hop mnabidi kuzivunja ili muende duniani. Na nashangaga sana kwamba hip hop ya Bongo kwani ni hip hop ya aina gani? Mbona wenzetu ambapo tumeitoa kwa mtu kama KRS-One ni mtu mwenye heshima sana kwenye hip hop. Huyo mtu ni mwalimu kabisa, ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anatoa masomo ya kwenda na wakati. Yaani dunia inavyokwenda watu wa hip hop mnatakiwa muende hivyo, yani unajua zile.
Sure.
Kwa hiyo ukiangalia wenzetu wa Marekani uko wapi? Kila siku nasema imekuwa ni kawaida sana kumuona mtu kama Jay-Z, imekuwa ni kawaida sana kumuona mtu kama Lil Baby anatoa chupa kali kuliko hata Chris Brown. Yaani
Yani watu wa hip hop mbele wanatoa ngoma kali kuliko hata watu wa nani wa Bongo Flava, yeah.
definitely umeona vitu kama hivyo. Kwa najiulizaga kwamba hii hao wenzetu wa Bongo wamekuwa inspired na wapi?
Wa R&B na nini.
Na ukweli ni kwamba hip hop asili yake ni Black America. Wao mbona wameinuka sana na wanaimodify kila siku, lakini Bongo Bongo kama bado haijapokea mabadiliko, bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kuna watu wamebaki navyo. Hapo inapelekea mpaka hip hop yenyewe pia inakuwa ina makundi. Yaani wenyewe wanaaminishana kuna watunza misingi na walopoteza misingi. Lakini yote ni hip hop.
Watunza na wapoteza.
Imagine. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha kuendelea kukishikilia jamani.
Noma.
Promotion ni kitu ambacho dunia sasa hivi inataka. Pigeni promotion aina yoyote inakufaa ya mitandao ya nini. Natamani kuona hip hop ikipiga hatua. Hizi conversations za kila siku kwamba hip hop ya Bongo inazidi kudorora, mimi zinaniumiza. Napenda sana hip hop kiukweli. Ni muziki ambao ni chakula cha ubongo mimi naita. Unakufungua, unakupa kuwaza nje ya ulingo kabisa ambavyo unawaza. Kwa hiyo tuendelee kuimodify, tuendelee kuifanya vizuri. Pia punguzeni ujuaji jamani, unajua. Pokeeni vitu vipya. Unajua haja hakuna mtu mbaya kama mtu ambaye anaamini anajua alafu apokee vitu vipya, anabaki pale pale. Mfano, haja unaamini kuna vitu vizuri unavijua, mimi nakupa ambavyo navijua, inawezekana kwa uchache, lakini ukivichukua vinaweza kukupigisha hatua moja.
Hiyo mbaya sana hiyo. Yeah.
Wewe unaamini nilivyo navyo naviweza na hakuna kama mimi.
Sure.
Kwa hiyo umetoa somo zuri sana kwa washikaji zetu wa hip hop, tubaki humo. Lakini mpaka sasa hivi ubao wa matokeo hip hop versus Bongo Flava, sijui niseme 5-0
Wameachwa mbali sana.
sana.
Huyo kwa hiyo hawa kina Moko. Sasa bwana, kingine.
Ndio.